بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin ila Allama al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na darsa iliyomalizika tulimaliza faslu fi bayani alqiblati wama yattabi'uha, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala tunaingia katika sehemu inayosema babu sifati sala, mlango unazungumzia sifa ya swala, namna ya swala, maelezo kuhusiana na swala, ambapo ukurasa 43 anasema Shekhe al-Imam an-Nawawi, arkanuha 13, nguzo zake ni nguzo 13. Wako ambao waliosema nguzo 13, wako ambao waliosema 14, wako ambao waliosema 15, wako ambao waliosema 18. Ukienda katika kitabu cha babu kama si 17 au 18 amezieleza hivi, yani Irshadul Muslimin. Na tumesema Irshadul Muslimin ukiacha mlango wake wa mwanzo babu fadhul ulamai, nasemaje mlango ule? Babu fadhul ulamai, sio babu ma jaa fi fadhul ulamai, ndio. Ukiacha mlango ule na ukiacha ndio ukiacha mlango ule na ukiacha mlango unasema babu arkanul Islam, milango iliyofuata yote ni mukhtasari ya kitabu Minhaj. Tumefahamu milango iliyofuata yote ni mukhtasari ya milango ya Minhaj Talibin. Kwa hiyo maneno haya ni raddi kwa wale ambao wanasema kwamba kitabu cha babu kichomwe moto. La, kitabu cha babu si cha kuchomwa moto, kwa sababu ni kitabu cha elimu. Tumefahamu ni kitabu cha elimu na ni kitabu ambacho kimeeleza kwa ufupi swala kwa mujibu wa madhehebu ya Kishafi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walikuja na jazba, tunasema jazba, na ni jambo ambalo kwa sila sawa. Simefahamu? Yaani walikuja nazo ni jazba kusema kwamba vitabu vichomwe moto tu, wakaona kama ndo msimamo wa sawa. Bali tunasema ikiwa kwamba tushafikishia haya, wakaendelea wanachokifanya baada ya hapo ni uhuni. Simefahamu? Kwa sababu ni kitabu cha kielimu na kinazungumzia masala ya swala, yamo ambayo yalikuwa ya sawa na yamo ambayo yalikuwa haijathibiti, na hiyo ni vitabu vyote takriban, sio kwamba kitabu kile tu, vitabu vyote viko katika usawa huo, kwa sababu vitabu vimeandikwa na mwanadamu. Kuna pahala anapatia na kuna pahala anakosea. Hakuna mwanadamu ambaye alikuwa maasum, hakuna mwanadamu. Kwa hiyo akiandika kitabu kuna pahala anapatia, kuna pahala anafanya nini, anakosea. Na ndio maana sisi tukaamua kwa makusudi kitabu kile kusherehesha, na hiyo sherehe ndio itakuja kuonyesha kwa uwazi kabisa kwamba hichi kitabu kumbe ni kitabu cha kielimu, sio kwamba kitabu ambacho Kama ambavyo watu walivyokuwa wamepewa hizo fikra kwamba ni kitabu kisichofaa, bali ni kitabu kinachofaa. Naam, anasema an-niyatu ya mwanzo, anasema nia. Fa in salla fardhan, basi ikiwa atasali fardh, wajaba qasdu fi'lihi wa ta'yinuhu, itakuwa ni wajibu kusudia kile kitendo chake, kwa maana kule kuitekeleza kwake na kuainisha, yani kwa maana hiyo ni nini? Ni fardh. Wako katika baadhi ya wanachuoni wa madhhabu ya Kishafi wakasema kwamba kuainisha maana yake kutamka kabisa, kusema kwamba fardha salati dhuhuri, lakini haya ni maneno ambayo sio sahihi, kwa sababu nia ni tamko la Kiarabu. Kiswahili tunasema ni makusudio, na makusudio siku zote yanakaa moyoni, hayakai katika mdomo. Tumefahamu? Makusudio yanakaa moyoni, hayakai mdomoni. Wal asahhu, na kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi, wujubu niyati alfardhiyya, wajibu wa nia ya faradhi, duna alidafati ila Allah ta'ala, pasi na kuegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pasi na kuegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa nitapenda kuyasoma baadhi ya maneno ya ahlul ilm ili ifahamike vizuri hiyo duna alidafati ila Allah ta'ala, maana pasi na kuegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ile kusema lillahi, yani mtu kusema tu kwamba mimi naswali ya dhuhuri, simefahamu. Lillahi maana yake ndo unamwabudu Allah wewe, simefahamu. Hakuna haja kuegemeza kwamba lillahi, kwani unamwabudia nani? Unamwabudia Allah. Kwa hiyo ndio hiyo maana duna alidafati ila Allah, pasi na kuegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wal ma'rufu la yu'arraf, hii ni kaida, kilichokuwa kinajulikana hakiarifiwi, kwa sababu wewe ukija msikitini unaswali unamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndo anasema fala tajib, si wajibu, wanasema ahlul ilm, ai istihdaruha fi dhihni, yani kulihudhurisha hilo katika akili, liannaha la takunu bi'tibari alwaqi illa lahu, kwa sababu anasema haiwi kwa maana kwa mazingatio ya hali halisi, isipokuwa kwamba hiyo ibada inafanywa kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fandafa ma qila fi taswiri hadha alishkal, kwa hiyo itazuilika yale ambayo wanasema katika kujenga taswiri ya ishkali hii. Anasema fa inna alfi'la alfardhiyya la yakunu illa lillahi, kwa sababu kutekeleza ile faradhi hakui isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yanfaku alqasdu alfardhiyya an niyati alidafati ila Allah ta'ala, hapaondoki ile kusudio la ile faradhi kwamba mtu nia yake kwamba anakusudia jambo hili analifanya kwa ajili ya Allah, aliondoki hilo. Kwa hiyo hakuna haja kupitisha katika kupitisha ile nia katika moyo kwamba usalli faradha salati sijui arba rakati lillahi, tayari unajulikana kwamba wewe unamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema duna al-idafati ila Allah ta'ala, basi na kuegemeza jambo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo ni jambo ambalo lilokuwa linatakikana kwamba lipatikane kwa wepesi kabisa. Wa annahu yasihu al-ada'u bi niyyati al-qada'i wa aksuhu, wa annahu yasihu al-ada'u, na kwamba inasihi kutekeleza biniyati al-qada'i, kwa nia ya kulipa, wa aksuhu, na kinyume chake. Kwa maana inasihi kule kutekeleza kwa nia ya kufanya nini, kulipa ile swala ile, na kinyume chake vile vile, kwa maana ikawa mtu ana swali ile swala hali ya kuwa muda umekwisha kutoka. Sasa wako katika baadhi ya wanachuoni nasema kwamba huyu hapa atasema kwamba adau liqada'i hadhihi sala, kwa maana kutekeleza hii swala, sijui umefahamu. Lakini ikiwa muda umetoka na sheria imemzingatia huyo mtu kwamba alikuwa na moja katika dharura ambazo za kisheria zimemzingatia, hapazingatiwi kwamba analipa swala, bali inazingatiwa kwamba yeye anaswali ndani ya muda ambao uliokuwa husika. Mathalan, mtu amelala, katika kulala kwake amelala saa 5, amekuja kuamka saa 11, yani usingizi alikuwa nao mzito, labda alikesha usiku wake ule, akaswali asubuhi. Baada ya kuswali akaenda na pirika zake, hakupumzika. Saa 5 akalala. Baada ya kulala sasa akasema jamani, amsheni mimi ikifika time ya dhuhuri. Wale wakaghafilika, wakaja watu wakaja kuzinduka, da, kumbe kuna mtu uko ndani alisema tumwamshe adhuhuri, sasa hivi saa 11 za jioni. Sijimeelewa. Sasa ule muda ambao alikuwa ameamka Ndio muda wake halisi ambao alikuwa amekadiriwa. Kwa hiyo anahesabika kwamba anaswali ndani ya muda wake ambao ile swala anaiswali, ataswali adhuhuri kisha ataswali laasiri. Wanaflu dhul waqti au sababi kalfardhi, na sunna yenye wakati au sababi au yenye sababu, kalfardhi, kama faradhi kutekelezwa kwake ile kusudio lake ile nia yake. Sunna yenye wakati ndio ipi? Kablia, baadia, zote zina wakati. Kadhalika vile vile swala dhuha ina wakati, sijui umefahamu. Na kuna sunna nyingine zina sababu, yani mpaka itoke sababu hiyo ndio swali sunna hiyo. Rakaa mbili za udhu, sijui umefahamu. Sababu ya wewe kuswali rakaa mbili kwa sababu umefanya nini? Umetia udhu, sijui umefahamu. Kuna rakaa mbili za tahiyatul masjid ambayo sababu ya kuswali wewe rakaa mbili hizi sababu umeingia msikitini, sijui umeelewa. Kuna vile vile tahiyatul bait, rakaa mbili za nyumbani hizo, umetoka safari umeingia nyumbani unaswali rakaa mbili, ambazo hizi ni ngeni kwa watu wengi hawaswali yani. Yaani ukitoka nyumbani ukiingia, ukitoka safari ukiingia nyumbani swali rakaa mbili. Hadithi imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhalta manzilaka fasalli rak'atayn yamna'anika madkhala as-su wa idha kharajta min manzilika fasalli rak'atayn yamna'anika makhraja as-su. Ukiingia nyumbani swali rakaa mbili zinakuzuilia na uingiaji mbaya. Yani hata kama mke wako labda alikusudia kutolee maneno makali au watu wa nyumbani wakutolee maneno makali, basi wewe umeingia pale, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha ukaingia na rakaa mbili yani. Sijui umefahamu? Yani ushatoa salamu ukaingia ukaswali rakaa mbili, basi vitu vingi vilivyokuwa vibaya vibaya vinazuilika ndani ya nyumba ile, na ukitoka vile vile vinafanya nini? Vinazuilika. Yani uko nje uko mambo mengi, kama watu walipanga mbinu, walipanga hicho, walipanga kile dhidi yako, pia vinazuilika kwa sababu tayari wewe umetoka hali ya kuwa umeswali rakaa mbili kumtaka Allah ulinzi na hifadhi. Kwa hiyo pia sababu yake kuingia na kutoka na sunna nyinginezo. Anasema kal fardhi, kama ni faradhi, yani kwa maana ile nia yake, fi ma saba, katika yale ambayo ulishatangulia. Wa fi niyati nafliya wajhan, na akasema katika nia za sala za sunna kuna njia mbili. Moja wanasema kwamba ni hizo ambazo ni sababu na nyingine hizo ambazo zenye wakati. Qultu, mimi nimesema as-sahihu la tushtaratu niyatun nafliya, hapawekewi sharti, kauli iliyo kwa sahihi hapawekewi sharti katika nia ya an-nafliya za swala za sunna, kwa maana nia yake utaitekeleza ule muda ambao tayari unakusudia wewe kuswali. Hapana kuwekewa kwamba hizi labda zenye sababu, hizi kwamba zina sababu, la, hizo ni kauli za baadhi ya madhehebu ya Kishafi. Lakini al-Imamu Nawawi, hiyo qultu ya al-Imamu Nawawi, hayo maelezo ya juu ameyafanyia ikhtisari al-Imamu Nawawi kutoka katika kitabu cha nani, al-Muharrar cha Ar-Rafi'i. Hapo aliposema qultu, manake anakusisitiza sasa, hakuwekewi sharti yeye al-Imamu Nawawi. Ameweka nambari chini. Qala Ibn Rushd fi bidayati al-Mujtahid, amesema Ibn Rushd katika Bidayati al-Mujtahid. Na tulisema hichi kitabu ni muhimu kukitafuta, yani wewe kila unaposoma ibara ukakuta kwamba mtunzi wa kitabu anakuelekeza katika kitabu kwamba kitabu hicho ukajiangalia wewe kwenye maktaba yako hamna kitabu hicho, basi weka azma kukitafuta kitabu hicho kisha kiweke katika maktaba yako. Na maktaba huwa inakusanywa kidogo kidogo mpaka inakuwa ni maktaba kubwa. Yaani kila ukipata pesa katika pesa utakazozipata nunua kitabu, kwa maana kitabu cha maana, mpaka baadaye kwamba utakuja kuwa na maktaba kubwa na watu watashangaa kwamba hii maktaba ulikusanya kwa miaka mingapi, lakini kwamba umenunua kitabu hichi, umenunua kitabu kile, umenunua kitabu kile, mpaka kwamba unakuwa na maktaba kubwa kabisa. Na vitabu ambavyo utakavyokuwa navyo, yani ukishakuwa na maktaba kubwa, mtu mwingine atakuja kutaka na yeye awe kama na maktaba yako, lakini haitowezekana kwa sababu wewe tayari ulikuwa una ihtimamu ya kufanya nini, ya kununua vitabu. Na safari ya elimu ni safari ndefu sana. Anasema katika juzuu ya kwanza ukurasa 159, dhahaba Maliku, amekwenda al-Imam Malik wa Abu Hanifa na Abu Hanifa, ila annahu yajibu, ya kwamba ni wajib an tuwafiqa niyatul ma'mum niyatal imam, kwamba ni wajibu kuwafikiana nia maamuma na nia ya imam. Wa dhahaba Shafi'i, na akenda al-Imam Shafi'i ila annahu laysa yajibu, kwamba sio wajibu kwamba kuwafikiana nia maamuma na nia ya nani, ya imamu, sio wajibu. Na hiyo ndo kauli ambayo ilikuwa sahihi, sio wajibu. Sisi tumefahamu, sio wajibu kwamba kuwafikiana nia ya imam na nia ya maamuma.
Lakini kinachotekana na mara nyingi inavyotokezea kwamba inakuwa inafikiana, huyu anaswali adhuhuri na huyu anaswali nini? Anaswali adhuhuri. Lakini kwamba imamu anaswali la asiri, wewe katika kukulala kwako kaamka muda la asiri, simefahamu, ukaja zako msikitini ukasema kwamba watu wanaswali swala gani? La asiri. Sasa wewe ukasema kwanza mimi naingia kwa nia ya adhuhuri. Kwa hiyo nia yako wewe maamuma na nia ya imamu ni vitu viwili tofauti. Yeye anaswali adhuhuri, yeye anaswali asiri, wewe unaswali nini? Unaswali adhuhuri. Simeelewa hapo? Kwa hiyo ni nia mbili tofauti. Na hapo kuna njia nyingi ambazo ahlul ilm wamezielekeza, yani namna ya kuingia. Ima wakasema unaweza ukaswali peke yako ili udiriki ile la asiri. Simefahamu? Unaweza ukaswali peke yako ili ukadiriki la asiri. Umeelewa? Au kwamba ukaingia kwa nia yako ya dhuhuri, imamu yeye ni lasiri, wewe ni adhuhuri, akesha baadaye ukaswali peke yako nini? Ukaswali la asiri. Au ukamtafuta ambaye alikusha kuswali ukamwambia aniswalishe la asiri. Simefahamu? Yote hayo ni katika mafundisho ambayo yalikuwa sahihi. Kadhalika vile vile inawezekana mmoja nia yake yeye ikawa ni ya faradhi, mmoja ikawa ni ya sunna. Yaani mtu akawa anaswali sunna, wewe unaswali faradhi, basi inafaa kumfuata yule ambaye anaswali sunna. Umeelewa? Yaani ukamwona mtu anaswali sunna, wewe ukamfuata kwa ajili ya kupata nini? Kupata ile jamaa. Inaruhusika kufanya hivyo. Yaani yeye anaswali sunna, wewe unaswali faradhi, ukamfuata, basi inaruhusika kufanya hivyo. Nia zitakuwa mbili tofauti. Yeye yake ya sunna, swala ya sunna, wewe yako wewe ya swala ya faradhi. Inaruhusika kufanya hivyo. Naam. Asema wayakfi fi nafli, na inatosha katika sunna almutlaq, sunna ambayo ilikuwa imeachiliwa moja kwa moja, niyatu fi'li sala, nia kutekeleza ile swala. Sema kwamba inatosha. Wa niyatu biqalbi, na nia ni kwa moyo. Wayundabu nutqu qubaili takbir, na panasuniwa anutqu kutamka, qubaili takbir, muda mdogo kabla ya takbir. Yani wayundabu, anasema na panasuniwa anutqu kutamka qubaila takbir, yani muda mdogo kabla takbir. Maana yake ukishakutamka nia tu inachofuata nini? Takbiratul ihram, inachofuata takbiratul ihram. Lakini je, masala ya kutamka nia ni kweli anasuniwa? Sijimeelewa? La, ni jambo ambalo lilikuwa hapana suna hiyo wala hapajathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kusunishwa kutamka nia. Kwa hiyo hii ni kauli katika madhhab kwamba madhhab ya Kishafi wao wamekwenda baadhi yao na sio wote, kwamba katika jambo la kusunishwa kutamka nia lengo lao ni nini? Wanasema kwamba unausaidia moyo kuutia nguvu kile ambacho kilichokuwa kimeazimia huo moyo. Kwa maana moyo umeazimia kuswali nini? Kuswali ya dhuhuri. Kwa hiyo kule kutamka maanake unausaidia moyo na utia nguvu moyo katika kuthibitisha kile ambacho kilichokuwa kimeweka azma. Lakini hayo ni madai na hizo ni rai na mawazo. Usahihi nia pahala pake ni moyoni. Kilugha nia pahala pake ni moyoni, kisheria nia pahala pake moyoni. Kwa sababu kilugha tamko nia maana yake makusudio. Makusudio hayatamkwi, makusudio yanakoko moyoni. Simefahamu? Unaweza wewe ukatoka mguu mosi mguu pili unakwenda kumwangalia rafiki yako, na mara nyingi jambo hili tunasema linatokezea wanawake. Inawezekana mwanamke yeye anaonekana nje msafi, ni mtu ambaye ana nidhamu, ana kadha, yuko katika hali ambayo mtanashati sana. Sasa shoga yake anakwenda anakuona kule nyumbani kwake kuchafu sana, karoni pachafu, kila kitu chake kichafu. Kwa hiyo anakwenda kuhadisia shoga zake wenzake, shoga wenzake anaambia kwamba fulani sinamuona nje msafi mtanashati, lakini ndani mwake ni kuchafu hatari. Hebu twendeni. Wanakwenda kukaribia nyumba, anamkuta yeye anatoka. Anatoka na kusudia kwenda safari zake. Wale wanatamka wanasema, mguu huu ni mguu wako, tumekuja kutembelea, maana siku nyingi hatujaonana na wewe. Kweli ndo nia yao hiyo? Ndio kusudio lao hilo? Kusudio lao wafanye nini? Wakapaone pale walipohadisiwa kwamba ni pachafu, lakini walipofika pale wamemtamkia kitu kingine kabisa. Sisi tumefahamu. Kwa hiyo kusudio lao sio lile. Kadhalika yule ambaye anakuja msikitini akaswali swala ya dhuhuri, lakini akasikilikana ananuia la asiri, ndio haitokubaliwa swala yake kwa sababu ametamka la asiri. La, kusudio lake ni adhuhuri, lakini ulimi sabqul lisani, ulimi umemtangulia akatamka La siri. Kadhalika vile vile anaswali la siri lakini akanuia isha au akanuia adhuhuri, kwa sababu kusudio lipo moyoni na ndiyo ambalo linochukuliwa. Kwa hiyo sio sunna kwamba kutamka nini nia, bali jambo la kutamka nia ni jambo ambalo linakhalifu sunna. Na ukisema kwamba manake ni jambo la sawa na vitu kama hivyo, ina maana kila ibada utakayoifanya basi lazima ipatikane nini? Ipatikane nia. Simefahamu? Na ibada ziko nyingi sana. Hata wewe kuja kwako darasani ulikuwa unuie huko utamke na waitu anadhhaba ila darsan, simefahamu? Wa an ajlisa ila ba'da salati al-isha, simefahamu? Au wewe manake kwamba unakutana hali yako jimai ni ibada, sio? Kwa hiyo utasema na waitu anujami amrati, sio? Kwa nini sasa unui hivyo? Kwa sababu ile ni ibada, na ibada pahala pake ni wapi? Moyoni. Simefahamu? Kwa hiyo kila ibada kusudio linapatikana. Kila ibada unamwona mja anaifanya, basi kusudio linapatikana pahala pake moyoni. Athani, jambo la pili, takbiratul ihram. Takbiratul ihram. Hapa kuna faida kabla kuingia takbiratul ihram. Wengi, bali baadhi wanachuona wanasema ni wote katika maulama wa Kishafi, wao wameingiza nia katika nguzo. Wao wameingiza nia katika nini? Nguzo. Hawajaingiza katika sharti. Ukisoma kutubu za madhhabi ya Kishafi utakuta kwamba nia kwamba ni katika nguzo au katika faradhi. Sijui umefahamu? Wakati nia ni sharti, inakuweko nje. Umeelewa? Nia inakuwa ni sharti, inakuweko nje kwa sababu wewe kabla hujakiendea kitendo tayari ushakusudia. Umeelewa? Akesha kwamba inatekana kwamba hiyo sharti iendelee mpaka kumalizika kwa ibada. Sasa wao wakenda wakaingiza nia ndani ya nini? Ndani ya nguzo au faradhi. Kwa hiyo ukija kuona hivyo basi ujue ni hilo. Sisi tumesoma masharti, lakini hapa hajataja nia yeye kwa sababu hawajazingatia nia kwamba ni sharti, bali nia wamezingatia ni nini? Ni nguzo katika nguzo za swala. Lakini usahihi nia ni sharti miongoni mwa shuruti sihhati na ibada, sio swala tu, ibada yote ile ni katika sharti zake. Athani, ya pili, takbiratul ihram. Takbiratu al-ihram wayataayanu ala alqadir, na itaainika kwa yule mwenye uwezo, kwa maana mwenye uwezo ataitamka, atasema Allahu akbar, kwa maana itakuwa wazi, kwa maana itatamkwa hiyo kwa mwenye uwezo, na atasema Allahu akbar, ndio hiyo itaainika, maana itakuwa wazi. Wala tadhuru ziyadatu, wala haidhuru ziada, ziada ambayo la tamnau lisma, haitozuia jina, kwa maana jina la nini? Jina la ile takbiratul ihram. Ka Allahi akbar, yani kama ile tamko Allahu akbar. Wa kadha Allahu aljalilu akbar, Allahu aljalilu akbar, yani mmoja akatamka hivyo Allahu aljalilu akbar. Fil asahi, katika kauli iliyo sahihi zaidi wanasema kwamba haidhuru. La akbaru Allahu ala sahihi, sio kusema akbar Allah, hiyo itakuwa haikubaliki. Simefahamu? Ndo anasema la, manake la, manake haifai kusema akbaru Allah, manake kwa takdim na taakhir, yani hii Allahu ukaichelewesha, akasha hii akbar ukileta mwanzo, ukasema si lugha tu, mimi naonyesha hapa hasri, yani hakuna mkubwa isipokuwa ni Allah tu, la, yani hakuna jambo hilo. Kadhalika vile vile hii kauli yao ya mwanzo kusema kwamba la tadhuru ziada, haidhuru ziada, hii ni katika mtazamo wa madhhabu ya Kishafi, lakini kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna jambo hilo, halijapokelewa jambo hilo, na jambo hilo si sahihi, kwa sababu ukisema kwamba haidhuru ziada, mwingine atakuja kuleta, na watu wa bid'a mara nyingi wanaongeza vitu, yani mwingine atakuja kuleta hapo hiyo takbira tu peke yake inachukua nusu saa, Allahu al-Jalil al-Qahhar al-Quddus, akasha baadaye amaliza Allah akbar akbar. Simefahamu au mjaelewa? Yani nyinyi mnamsubiria kwamba ndio imamu wenu ndio yuko katika sampuli kama hiyo, anataja asmaullahi al-husna zote zile, anaanza Allahu la ilaha illa huwa, Al-Malikul Quddus, anakwenda zake, anakwenda zake, anakwenda zake, akesha mwisho huko ndo asema akbar. Simefahamu? Kwa madhehebu hayo, kwa kauli hiyo, manake huyu yuko right, yuko right, yuko right, kwa sababu alichokiingiza hapo ni sifa za Allah, lakini kimwenendo wa Mtume swalla sallam ni jambo ambalo kwa sio sahihi. Umefahamu? Haifai mtu kufanya nini? Kuzidisha kitu ambacho kilichokuwa hakipo. Naam, isipokuwa kiwe kwamba kinaendana na dalili. Wa man ajaza, na yote ambaye atakayeshindwa, manake ameshindwa kuleta tamko, tarjama ataleta kwa tafsiri. Kama sisi Waswahili Allahu Akbar manake Allah ni mkubwa. Kwa hiyo atasema Allah ni mkubwa. Tumefahamu? Ataleta kwa nini? Kwa tafsiri, pamoja na kwamba yani kauli hii sio ngumu wala sio nzito kwamba mtu labda itakuwa namshinda, ni kauli nyepesi kabisa, lakini usije ukaona nyepesi, baadhi ya watu inawashinda ngumu, kwa sababu ile lugha si lugha kwa wao iliyokuwa nyepesi. Inawezekana kwa pengine akitamka ndo anakufuru zaidi, simefahamu? Analeta matamko ambayo hayaendani kabisa na hiyo lafdhul jalala. Na yule ambaye alikuwa akhras, yani kwamba ana matatizo katika ulimi wake, bubu, yeye ina maana ataashiria kisimamo kile, atapitisha katika moyo wake kwamba tayari atafanya nini katika moyo wake, atasema Allahu Akbar. Baadhi ya madhehebu ya Kishafi wanasema kwamba huyu atafanya nini? Atautikisa ulimi wake bubu, ili kuonyesha kwamba katamka nini, katamka tamko la Allahu Akbar. Au sura Fatiha akisoma au adhkari nyingine, basi lazima utikise ulimi wake, lakini kauli ilikuwa sahihi, atapitisha katika moyo wake bila kutikisa ulimi, kwa sababu bubu inawezekana hata ulimi pia una athari, hawezi mtu akafanya nini akatamka. Anasema wajaba taallumu in qadara, na ni wajibu kujifundisha ikiwa kwamba ataweza kujifundisha. Manake ikiwa manake uwezo wa kujifundisha upo, basi atafanya nini? Atajifundisha hiyo lafdhul jalala ili atamke vizuri. Na wallahi watu waliozaliwa katika miji ambayo ina athari ya Uislamu wamezaliwa katika neema iliyokuwa kubwa. Na wewe ukitembea katika baadhi ya mikoa ndani huko vijijini vijijini huko mikoani mikoani huko, utakuta kwamba mtu unamtamkisha tamko la Allahu Akbar hilo tu basi utaona kwamba du, kumbe wale ambao walikuwa wamezaliwa katika miji ambayo au sehemu ambazo Uislamu una athari, basi wapo katika neema iliyokuwa kubwa. Wewe utaona tu hiyo Allah kwanza haipatikani, si umefahamu? Na hiyo Akbar pia haipatikani. Kwa hiyo kufundisha kwake kunakuwa kunachukua muda kwa sababu ya zile lafdhi ambazo zilikuwa ngumu. Wayasannu rafu yadaihi fi takbirihi, na inasuniwa kunyanyua mikono yake katika ile takbira yake, hadhwa mankibaihi, katika usawa mabega yake. Wal asahhu raf'uhuma ibtidaihi, na iliyokuwa sahihi zaidi ni kunyanyua pamoja na kuanza kwake. Iliyokuwa sahihi zaidi anasema ni kunyanyua pamoja na kuanza kwake, lakini usahihi ni kunyanyua sawa iende sambamba, au kwamba tamko unaweza kutamka mwanzo kisha ukanyanyua mikono. Zote hadithi zimekuja, maana ukasema Allahu Akbar kisha ukanyanyua mikono, umefahamu? Au ukasema Allahu Akbar sambamba, umefahamu? Au ukanyanyua mikono kisha ukasema Allahu Akbar. Zote hadithi zimefanya nini? Zimekuja, pamoja na kwamba yeye ametia nguvu kauli moja ya kusema kwamba wal asahu raf'uhu ma ibtidaihi. Wayajibu qarnu niyya bitakbir, na ni wajibu kuambatanisha nia na takbir, kuambatanisha nia na takbir, kwa sababu wao wamesema nia ni nini? Ni nguzo. Kwa hiyo pale ambapo unaposema unapotia nia pale kwamba sasa naingia kwenye swala, yani pale ukimaliza ndio unasema Allahu Akbar, maana yake unaiambatanisha. Lakini nia inatosha, kwa sababu nia tangu mwanzo inakuwa ushaitanguliza na inakuwa inakwenda mpaka pale umesimama kwa ajili ya swala, unakuwa tayari. Waqila yakfi bi awwalihi, na ipo kauli inayosema inatosha mwanzo wake. Ipo kauli ambayo inasema ya madhhab, lakini kwamba inatosha mwanzo wake hiyo nia, kwa maana nia ukishakuwa nini mwanzo basi tayari ishatoshelezesha. Lakini cha kusimamia na cha kukifahamu kwamba nia kama ambavyo nilivyokwisha kusema kwamba inaanza mwanzo inakuja zake mpaka kwenye takbira al-ihram, inaendelea mpaka mwisho wa swala.
Athalithu, nguzo ya tatu, alqiyamu, kisimamo. Faradhun ni fi faradhi, katika sala faradhi, alqadir, kwa yule mwenye uwezo. Manake alqiyamu fi faradhi alqadir, manake kisimamo katika faradhi ya yule mwenye uwezo. Nani? Ambaye mtu mwenye siha, mzima wa afya, huyu kwake yeye kisimamo kitakuwa ni nini? Ni faradhi katika swala ya faradhi, lazima afanye nini? Asimame katika kuitekeleza swala. Lakini kuna baadhi ya sehemu kusimama inakuwa si jambo ambalo linapatikana. Kwa mfano kwenye ndege,